Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum linapenda kutoa taarifa ya kuuawa kwa majambazi wawili na kupatikana na silaha mbili na risasi 5 na maganda 6 ya risasi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limefanikiwa kuwaua majambazi wawili ambao majina yao hayajafahamika na kufanikiwa kupata silaha mbili ndogo, yaani pistol, zikiwa na risasi 5 ndani ya magazine. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 1/7/2019 kwenye majira ya saa 8:30 mchana huko maeneo ya Kitunda maarufu kama Machimboni, kikosi kazi cha polisi kanda maalumu kilifanikiwa kupambana na wahalifu hao ambao askari walipata taarifa kwamba kuna majambazi ambao walikuwa wanavizia kutaka kufanya uhalifu maeneo hayo, lakini mara baada ya askari kuweka mtego, majambazi hawa baada ya kuwaona askari waliwashtukia na kuanza kufyatua risasi kwa kutumia bunduki hizo ndogo kama nilivyosema. Na katika majibizano hayo askari walifanikiwa kuwapiga risasi majambazi hao wawili, lakini majambazi wawili walikimbia, na msako mkali unaendelea ili kuweza kuwapata hao wengine waliokimbia, kwa kuwa msiri pia amefanikiwa kutupa taarifa ya wahusika. Silaha zilizoweza kupatikana eneo la tukio ni namba za usajili namba A 558816 iliyokuwa na risasi 3 ndani ya magazine, lakini silaha ya pili ni namba A 963815 TZK 101418 ikiwa na risasi 2 ndani ya magazine. Aidha, katika majibizano hayo ya risasi, majambazi hao walipigwa risasi na baadaye askari waliwachukua wahusika ili kuwakimbiza kwenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa tiba, lakini risasi zile mara baada ya kufika ilithibitika kwamba wameshafariki dunia kutokana na kupigwa risasi hizo na kuvuja damu. Kama nilivyosema, msako mkali ni endelevu kuhakikisha kwamba wanatafutwa hao wengine walioshiriki pamoja na hawa marehemu wawili ambao miili yao imehifadhiwa pale Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi. Niendelee kutoa onyo kwa wahalifu ambao bado wanaendelea kubahatisha maisha yao kwa kufikiria kwamba wanaweza kuishi kwa kuwashambulia Watanzania wasio na hatia, Watanzania ambao wanatafuta mkate wao kwa kutoa jasho. Wao wanatafuta bunduki kwa ajili ya kuja kutafuta kipato kwa kuua na kujeruhi Watanzania wasio na hatia. Hawatabaki salama. Sisi tunaendelea kufuatilia, tumejipanga. Yeyote ambaye ataingia kwa lengo hilo, kuingia inaweza ikawa rahisi, lakini utokaji matokeo ni kama haya. Ninawashauri tu, ushauri tena wa bure, wabadili kazi ya kufanya, watafute kazi ambayo itawawezesha kupata mkate wao halali. Vinginevyo wataishia kwenye mikono ya polisi, lakini wakitaka kuwawahi polisi, basi matokeo yatakuwa kama hivi yalivyotokea. Niombe kuwaonyesha bunduki hizi au pistol hizi ni mbili, kama nilivyosema, ni aina ya Browning na risasi ambazo nimesimuliwa ni hizi, nimewaeleza ni hizi hapa tatu zilikuwa ndani ya magazini moja, na hizi mbili zilikuwa kwenye magazini ya hii ya pili.
Risasi 6 zilikuwa zimetumika wakati wanajibizana na askari wa polisi. Lakini nichukue fursa hii kupongeza kikosi kazi hicho ambacho kiko tayari kujitoa hata kuriski maisha yao wenyewe kwa ajili ya kuwalinda Watanzania ndani ya kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Waendelee kusimama, wanasimamia haki. Waovu hao wanasimamia upande wa kutaka kuwatesa Watanzania, kutaka kuwapora, kutaka kuwaua, kutaka kuwajeruhi, lakini nafasi hiyo tumeshaiziba, haipo tena ndani ya Dar es Salaam. Ndio maana naendelea kushauri kwamba ni vyema wangebadili shughuli ya kufanya. Kama kuna swali, nimeshamaliza. Uchunguzi bado unaendelea. Ile ni kwa sababu ya kwenda kuthibitisha kesi husika mahakamani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.